La Espoir.
My name is Espoir.
Nimeokoka na mtoto mmoja, nina mke mmoja na tunafurahi katika Bwana.
I am saved. I have one child. I have one wife. And we are happy in the Lord.
Amen.
Amen.
Ninge recognize dadangu, kumkaribisha dadangu Lea siku ya leo.
I please welcome my sister.
Naona amekuja nyuma.
I see that she comes.
Amen.
Amen.
Msalimie pale. Amen. Dada, karibu sana na Mungu akubariki.
Amen. Welcome. May God bless you.
Ningemrecognize Mawe tena. Dada yetu Mawe.
My sister Mawel.
Unajua Mungu anakutanisha watu. Eh? Mungu anakutanishaga watu.
God gather people.
Unaona Mawe huyu mnamuona?
You see Sister Mawel?
Amen.
Amen.
Mimi nilimwimbisha kwaya.
I was her leader.
Amen.
Amen.
Nilikuwa kiongozi wake wa kwaya kabisa, anafika kwa mwambia Mawe twende kwaya.
I was her leader in the choir.
Lakini leo nafurahi kumuona.
I'm happy to see her.
Kisha miaka 10 na vitu.
After like 12 years.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki kwa kuja siku ya leo.
May God bless you to be here.
Ninajaa furaha sana.
I'm really happy.
Haleluya.
Amen.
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 Ninashukuru kwa watumishi wa Mungu kwa kunipatia huu muda wa kusimama hapa.
I thank the servant of God to give me this opportunity to be here.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Amen.
Amen.
Unajua kusimama, uchaguliwe usimame hapa uchangie maneno ya Mungu.
To be chosen to stand up here to share the word of God, as Papa says, the grace.
Jinsi Papa alisema ni neema. Mungu awabariki watumishi, awazidishie hekima na maarifa.
May God bless you, servant. It gives you more wisdom.
Amen, amen.
Amen.
Tutaingia katika mafundisho yetu siku ya leo.
We go into our learning today.
But before waweke kila kitu hapa, last time nilisimama hapa.
Before everything, last time I was standing here.
Mtanisamea, leo tutaongea. Napenda tuko tunaongea.
Today we are going to discuss.
Pendaki mahubiri ya mtu aikale tu chini, hapana.
I don't like preaching that someone to sit down.
Leo tutaongea.
Today we're going to discuss.
Siku ya mwisho nilipanda hapa, tulijifunza juu ya nini?
The last time I was here, what did we learn about?
Kuhusu siku za mwisho. Tunashukuru mama, Mungu akubariki.
About the last days. May God bless you.
Tuliongelea kuhusu siku za mwisho.
We spoke about the last days.
Tukasema nani anajua siku ya mwisho?
Who knows the last day?
Nani anajua siku ya mwisho itakuwa lini?
Who knows what will happen the last day?
Hakuna, eh?
Nobody.
Tukasema ni nani pekee mwanaijua?
We said, who knows it?
Tulisema nani mwanaijua?
We said, who knows it?
Sasa tukasema ile siku ya mwisho
We said, on the last day,
itakuwaje?
how will it be?
Mungu akubariki mama.
May God bless you.
Haleluya.
Amen.
Tukagusia kudalili.
We said about the signs.
Si ndio hivyo? Si ndio ilikuwa titre yetu sasa pale?
That was our title.
Tukagusia dalili.
We say about the signs.
Nani anaaminia kama dalili zetu tunaishi hemo ni za siku ya mwisho?
Who think the sign we are living now is the last days?
Mnaaminia hivyo?
Do you believe that?
Ni kweli mnaaminia hivyo?
It's true, do you believe that?
Amen.
Amen.
Tukagusia kama dalili za siku za mwisho.
We say the sign of the last days.
Tukasema kama kutakuwa watu wabaya, kutakuwa mapasteri wa bongo, kutakuwa wanabii wa uongo, kila kitu yote ya bongo itakuwa.
So there will be bad people. There will be pastor who are liars. There will be liars, prophet liars. Everything about lying will be there.
Siko eko.
Now it's happening.
Situko tunaona mapasteri kwa pakalana mafuta.
We say pastors anointing people.
Amen.
Amen.
Situko tunaona mapasteri wako wanaangusha watu.
We see pastors praying for people to go down.
Haleluya.
Amen.
Situko tunaona Bakristo wanakia kanisa hapa magharibi kupati vitu vinaharibika.
We say Christian come to church and go to party and everything is going bad way.
Hizo ndio dalili na kuonesha kama neno la Mungu ni kweli.
Those are the signs. And to see that the word of God is true, those signs are true.
Hizo dalili ni za kweli. Hakuna ingine dalili yenye utakao eti nasubiria dalili ya siku za mwisho.
We don't have any other time to wait for it.
Hakuna.
There's no anything.
Nakumbuka kisha mimi nilisimama hapa kulikia mwingine mtumishi, na yeye akagusia Papa Bosco, kasi sababu ndio jina yake, na yeye akagusia vile vile.
There was another preacher who came. Yes. He spoke the same thing.
Amen.
Amen.
Akasema Mungu alisema eti ninarudi muda si mrefu.
He said, God is coming, the time is not too far.
Sasa kisi Mungu alisema anarudi muda si mrefu, ule papa akatugusia na kumuda.
As God said the time is coming, he said about the time as well.
Akasema tangu Yesu akuja hapa duniani na aende,
He said from Jesus came and when he go back,
tungali naishi miaka ni 1000.
we have 2,000 years to live.
Si ndio hivyo?
Is that how it is?
Kwa Mungu ni siku ngapi?
Kwa Mungu ni siku mbili.
To God it's only 2 days.
Sasa Mungu yeye anakuambia ninakuja muda si mrefu.
God come and say you
Yaani kwa Mungu yeye ngali siku mbili.
So to God it's only 2 days.
Sasa haujui Mungu anakupa siku ngapi?
You don't know how many days God is giving you.
Haleluya.
Amen.
Haujui Mungu anakupa siku ngapi?
You don't know how many days God is giving you.
Yeye anajisemea muda si mrefu.
He does say the time is not too long.
Sasa ukipiga calcul tunaishi miaka 2000 tangu Yesu arudi.
From Jesus is only 2,000 years.
Na kwake inasema ni siku mbili tu.
And to God it's only 2 days.
Sasa wewe piga calcul.
So do your calculation.
Ni siku gani?
How many days?
Biblia inasema malaika mbinguni hawajui hiyo siku.
The Bible said the angel doesn't know those days.
Hata Bwana wetu Yesu Kristo hiyo siku hajui.
Even our God Jesus Christ doesn't know.
Ni Mungu tu.
It's only God.
Haleluya.
Amen.
Jua nini Mungu alisemaka twende ulimwenguni pote tutangaze Injili?
Why God said, let us go into the whole world to share the word of God?
Plani yake ni nini?
What does that mean?
Plani ya Mungu tuligusiaka hapa ile siku.
The plan of God, we said.
Mungu yeye kenyeko nasubiria tu.
The thing is waiting for
Anasubiri kila mtu asikie neno la Mungu.
everyone to hear the word of God.
Tulisomaka hapa mwile maneno ya Mungu. Papa alisomaka hapa au turudie tena?
We read those words here.
Anasema eti mkiona dalili inakuja, mwisho bado.
He said this. If you see the sign coming, the end is not yet there.
Usione wanaanza kufanya hivi, unaanza mwisho, siku ya mwisho.
You start saying it's the last days.
Usione bahari inachemuka inafika mpaka hapo unaanza sema ni siku za mwisho.
Don't say the ocean, say it's the last days.
Usione vita na yala dunia mzima unaanza lia ni siku za mwisho.
Don't say the word and say it's the last days.
Biblia inasema mwisho.
The Bible said the end is not yet there.
Plani ya Mungu, mtu wa mwisho asikie neno la Mungu.
The plan of God, everyone has to hear the word of God.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa mwisho neno ya Mungu imfikie.
The last person has to hear the word of God.
Mtu wa mwisho akisikia tu neno la Mungu pa mtoto labda mwangala atazaliwa ashasikia neno, labda ndio alikuwa mwisho akasikia neno.
When the last person hears the word of God, maybe the child is being born and they hear the word of God.
Biblia inasema hapo ndio nini?
The Bible said that is the end.
Sikudanganya. Biblia inasema hapo ndio mwisho.
The Bible said that is the end.
Sasa nana na hiyo hapa mtu wa mwisho atasikia neno la Mungu lini?
Who knows when the last person will hear the word of God?
Na anajua?
Who knows it?
Hakuna.
Nobody.
Hatujui mtu wa mwisho neno itamfikia lini.
We don't know when the word of God will reach the last person.
Hatujui kama mtu wa mwisho atasikia neno leo leo.
We don't know if they will hear the word of God today.
Hatujui mtu wa mwisho atasikia neno kesho.
Maybe tomorrow.
Hatujui.
We don't know.
Maybe mwingine miaka mie na kuya
Maybe in 100 years in that coming.
ndio mtu wa mwisho anasikia neno.
That's when the last person will hear.
Mimi na wewe hatujui.
Me, you and I, we don't know.
Lakini Yesu alitutuma, Mungu alitutuma muendelee kutangaza neno.
But God sent us to continue to share.
Amen.
Amen.
Mungu anasema tutangaze neno.
God said we have to share.
Ile neno ikishaenda tu anamaliza kila kitu.
When that word is going, and we finish everything.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda kusoma yetu ya leo.
We are going to read our word today.
Leo tutagusia siku ya nani?
Today we're going to speak about
Leo tutagusia siku ya parapanda.
the trumpet day.
Haleluya.
Amen.
Siku ya parapanda.
The trumpet day.
Ukisikia siku ya parapanda, unaielewa.
If you hear the trumpet day, you understand it.
Na hata niambie, unasoma Biblia, siku ya parapanda ina click hai mwakili yako, unaielewa, itakuwa, itafanana.
Who will tell me? You read the word of God. How the trumpet day will sound. How do you understand it? How will it be?
Mtu mwangi nijibie.
Someone can answer.
Siku ya parapanda unaisikia, unaielewa, itafananaje?
How do you understand that day?
Ye kaka,
Mimi si naona kuhusu parapanda ni kama ile neno ya Mungu ambayo tunasikia saa hizi.
ni tunasikia saa hizi
Neno ya Mungu ambayo tuna sio saa hii, lakini neno ambayo tunajifunza.
neno ambayo tunajifunza. Mungu akubariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Nataka mwingine ye kaka.
I want another person.
Siku ya parapanda itakuwa mzuri kwa wale ambao watasikia ile parapanda, na wale ambao watasikia hiyo parapanda itakuwa ni siku mbaya kwao.
Wale wenye hawatasikia itakuwa siku mbaya kwao. Amen.
Amen.
Mungu akubariki pia.
May God bless you as well.
Basoma Biblia, nataka tuchangie maidia.
I want to read the word of God.
Dada shuka hapa, shuka. Ile siku ya parapanda itafanana naye.
How will the trumpet day look like?
Itakuwa aye tu.
How will it be?
Juu ni pati ya siku za mwisho.
Because it's a part of the last days.
Tushaangalia dalili.
We already know the sign.
Sasa tuangalie sana hii siku nayo.
So we have to look for this day.
Juu ilifaa ikuwa hiyo siku.
So before that day,
Inafanana naye kwako, unaisikia.
how does it look like to you?
Siku ya mwisho, siku ya parapanda.
The last day, the trumpet day.
Ye dada.
Itakuwa siku ya furaha kwa walishika neno na siku mbaya kwa wenye kushika.
It will be good for those who have the word of God.
Yeah, mama.
Sienda sema kama nitainterfere nayo, niseme itakuwa ni siku ya kitisho.
Siku ya kitisho.
Nao watanyakuliwa, itakuwa ni kitisho kwao, nao watabaki, itakuwa ni kitisho kwao.
Amen.
Amen.
Itakuwa siku ya kufumba na kufumbua.
Itakuwa siku unafumba unafumbua.
Amen.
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 Majibu ni ya mingi, mama.
Mimi naona hiyo siku itakuwa sa vile kuchanganyikiwa.
Kuchanganikiwa hivi.
Sa vile kuchanganyikiwa juu waliokufa wanafufuka, watu wanabadilishwa.
Amen.
Itakuwa kuchanganyikiwa.
Mungu akubariki mama.
May God bless you, Mama.
Haleluya.
Amen.
Kuna teste hapa.
Present.
Teste hapa.
Epa.
Mimi nadhani siku ya parapanda ni siku yenye mtu anakufa. Sababu siku yenye mtu anakufa hiyo ni siku yake ya parapanda. Inakukamata na wewe ujiulize, je, na mimi siku yangu ya parapanda itakuwa lini?
Na yeye kwa kuelewa kwake anasema siku ya parapanda ni siku mtu anafanya nini?
The trumpet is the one person is dying.
Yaani mimi nikikufa siku yangu ya parapanda inafika.
If I die, my trumpet day is coming then.
Haleluya.
Amen.
Parapanda ni nini?
What is trumpet day?
Yes, kaka.
Parapanda ni hukumu.
Parapanda ni hukumu.
It's to be judged.
Nani mwingine? Parapanda ni nini?
What is trumpet day?
Ukisikia parapanda.
If you hear trumpet,
Yes mama. Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo.
the coming of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakisema watapiga parapanda, wanapiga nini?
How will they will?
Present? Ni instrument.
It's a instrument.
Juu wakisema watapiga parapanda.
They said they will sound the trumpet.
Sasa nini yenye watapiga?
What they will be playing.
Wanasema ni instrument.
They say it's an instrument.
Sasa yani hiyo siku itakuwa ni siku ya instrument.
That there will be an instrument there.
Haleluya.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
Eske hiyo siku itakuwa ni siku ya mainstrument?
It will be a day of instruments.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusikie neno nakwambia hivi siku ya parapanda.
Let us hear the word of God.
Ni siku ya yetu.
How will that day will be?
Ufunuo wa Yohana.
Revelation
Ufunuo wa Yohana sura 8 mstari wa kwanza hadi 6. Papa tatusomee.
chapter 8, 1 to 6.
Tusikie parapanda manake ni nini na ni nini.
Let us hear what is the trumpet day.
Tutasoma katika jina la Bwana. Hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi, ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. 4. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. 5. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto kwa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti ya umeme na tetemeko la nchi. Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige. Amina.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku ya parapanda.
The day of the trumpet.
Haleluya.
Amen.
Parapanda ikisema ichukuliwe kile kinani, kichukuliwe kile kitu kibaragumu ndio wanakiita Mswahili,
Trumpet, the thing, the instrument,
kuipiga
to play it
ni sinye ya kitu.
is a sign of something.
Haleluya.
Amen.
Nani anaona president akipita?
Who has seen when the president passed?
Si vinapigiwaka?
They sound it, they play it.
Si ndio hivyo? Hii kitu parapanda au baragumu ikipigiwa tu inaonesha sinye ya event fulani.
This thing, trumpet, when you will be played, it shows the sign of an event.
Haleluya.
Amen.
Inaweza onesha president anafika,
It can show that the president's coming.
inaweza onesha tunataka tufanye kitu fulani.
Maybe we're about to do something.
Vile vile hata mbinguni.
Even in heaven.
Biblia inasema hivi, mbinguni wakitafanya event, Wakitafanya mkutano ya kubeba maombi, ya kufanya chochote, ya kuwasha moto sijui kumadhabahu, zile parapanda zinafanya nini?
The Bible says, when in heaven they're about to do an They are about to do a gathering of prayers, to do anything, to light a fire. Those trumpets are being played.
Zinapigwagwa.
They will be played.
Haleluya!
Amen.
Zile parapanda zinapigwagwa, zinapigwa, inaonyesha kama tunataka tufanye event fulani.
Those trumpets will be played. They will be played. It shows that there is an event that's about to be done.
Vile vile siku za mwisho tutasoma maandiko, parapanda ni must ipigwe.
Even on the last days, you read the word of God. The trumpets and must that it be played.
Haleluya!
Amen.
Gisi mama alisema, Mama Therese, eti ni siku ya kuchanganyikiwa.
As Mama Teresa said, it will be a day of amazement.
Gisi Ema alisema ni siku yenye yani watu watakuwa beko nachanganyikiwa, banasikia sauti watajiuliza ni sauti ya nini, na wengine watasema hii ni kawaida, si ninapita hapa hapa juzi juzi.
As Emma said, it will be a day people will say, what is this sound? Some people say this is just a normal thing.
Haleluya. Kwa wengine watafuata, hii sio sauti ya kawaida, tuifuate kwenye iko.
Amen. They say this is a normal voice, sound.
Wataanza kuitafuta.
Some people will be searching for it.
So itakuwa ni siku yenye iko yenye haieleweki hivi.
It will be that no one will understand it.
Haleluya.
Amen.
Na shafika ku airport.
Who has gone to the airport?
Mnaona siku airport watu wanakuwa busy.
You know how people are busy?
Kuko wa kwenda huku, kuko wa kukimbia ende catch plan flight huku.
People are going this way. People are running this way.
Kuko mwingine anachanganyikiwa pale, ndio angala anashuka yuko mgeni kwa ile nchi.
They just travel, they just there.
Eko nachanganyikiwa wapi hata kuko mlango wa kutokea nje.
They don't know the door to go.
Anaenda anauliza au kujambo hapa naweza pata mlango wa kutokea.
They ask you, where can I find the door to go?
Haleluya.
Amen.
Mwingine kwa atakuwa anasema jamani mimi napotea, mnionyeshe fasi fulani kwenda pandia.
Some people say, I'm lost, I don't know where to go.
Ukienda airport utaona kila mtu yuko busy na masakoshi.
If you go to the airport, everyone be busy.
Kila mtu yuko anazunguruka.
Everyone be going around.
Ndio kisi hiyo siku itakuwa.
That's how that day will be.
Kila mtu atakuwa yuko kivyake.
Everyone will be on their thing.
Haleluya.
Amen.
Eske Wakristo watasikia hiyo parapanda?
Will Christian hear the sound of the trumpet?
Yes, ma.
Taisikia.
Tutaisikia, si ndio hivyo?
We hear it.
Na wenye waamini watasikia, watasikia.
Hawatasikia.
They will not hear it.
Hawatasikia, eh? So kuko wamoyo watasikia na wengine hawatafanya nini?
Some people will hear it, some people will not.
Amen.
Amen.
Sijui kama mshaelewa kuhusu hiyo siku.
I don't know if you understand about that day.
Siku ya parapanda ni siku yenye ni siku ya event ya Mungu.
The trumpet is a day of event.
Amen.
Amen.
Itakuwa ni siku ya Mungu.
It will be a day of God.
Siku yenye Mungu hasa ameamua leo bwana, leo ndio kinaenda waka.
The day God say, I have decided things will be happening.
Bwana, leo ndio tunaenda kusanya vitu yetu.
Today we are going to gather our things.
Ndio anaambia malaika, hey malaika fulani, kamata wote malaika saba, mkamate ile mavitu mwende mwanze piga.
He said the angels. 7 angels go to take those things to start playing them.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana si maneno nasema.
That's how the Bible says.
Kila event ni must parapanda ipige.
Every event, the trumpet has to be played.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tusikia sasa hii siku ya parapanda.
Let us hear about the trumpet day.
Tutaendelea na ile verse pale kwa tuliachia.
We are going to continue with that same verse.
Mathayo sura ya 24.
Matthew chapter 24.
Tuwekee hapo.
Tutasoma katika jina la Bwana Mathayo 24:15 mpaka 28.
Ndio.
24, 15 mpaka 28. Biblia inasema hivi 15: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenewa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. 16. Ndipo walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. 17. Naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilimo nyumbani mwake. 18. Wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. 19. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshayo siku hizo. 20. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. 21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwa kamwe. Amina.
Amen. Endelea papa.
Kutavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. 28. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo watakapokusanyika tai. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says
eti siku ya kuja kwa Yesu
the day that Jesus is coming
ni siku yake,
is his day.
kila mtu kwa Wakristo watajua.
For any Christian will know.
Sasa na Biblia tena ikasisitiza pale, ikasema eti walituonya.
And the Bible says again, it said they have tell us.
Ile kutuonya ni hizi dalili tuliziona kwanza.
To tell us it's about the signs we see first.
Haleluya.
Amen.
Ni hizi dalili za kuja kwa Yesu zetuliona.
It's these signs we are seeing first.
Haleluya.
Amen.
Pastor wa Bongo anakuambia vitu viko hivi.
False pastor that said things are this.
Mtu mwingine anasema Yesu alionekana nafasi fulani yuko naponya wagonjwa.
Some people said Jesus is on this place, he's healing people.
Na hayo yote tena yataonekana hiyo hiyo siku ya parapanda.
On those things will be happening on the day of the trumpet.
Haleluya.
Amen.
Ndio pale kwa kila mtu atakuwa anakimbia kimbia.
That's everyone will be running around.
Inasema eti utakuwa huko kushamba, hautarudia nyumba.
The people will be in the field. You will not go back at home.
Haleluya.
Amen.
Hiyo siku tu unasikia pa pa pa, uko kushamba, hautarudia.
That you hear the sound. You are in the field. You will not go back.
Uko juu ya nyumba, uko naezeka nyumba, hautakumbuka.
You are on top of the house.
Wewe ndio angalie mtoto wako, wewe ndio angalie bibi yako, wewe ndio angalie nani.
You not remember to go to see your child or your wife.
Ukipata ile neema umesikia, na ni pale pale.
If you hear the sound, that's the time.
Hautaenda tafuta mtumishi, hautapigia Pastor Romain nilisikia hivi na hivi na hivi.
You will not go to take your servant. You cannot see Pastor Roman to tell him what's happening.
Itakuwa hiyo ndio siku yako.
That's be your day.
So uombe Mungu isikie.
Pray to God to hear it.
Haleluya.
Amen.
Utaona watu wanakimbia huku na huku, watu wanaenda huku na huku.
You see people running this way and that way. People are going this way and that way.
Sasa wengine watakuwa jiulize, bwana, nini kinaendelea?
Some people say, what is happening?
Sasa juu watu wengine washazoea hivi vitu vinafanyika,
So because people things are normal.
wengine wataviona ni vya kawaida, wengine wataona tu it's okay, si ni muda soko tu vinafanyikaka.
People will think that are normal. Some people think that it's just okay.
Wengine wataanza ulize, bwana, nini kinaendelea huko? Mbona naona huko kwa watu wengi?
Some people will start asking, what is happening there?
Mmoja atasema kule kuko Yesu.
There's Jesus.
Sasa na wewe kusipoamini kwako, unatoka tena na wewe pale unaenda unakimbia uende angalie kwa Yesu weko.
And you, if you don't believe, you just run to see where Jesus is.
Vyenye utakuta kule kazi yako.
The things you find there is your problem.
Biblia inasema eti mkisikia hiyo msisadiki.
The Bible says, if you hear that, don't believe it.
Nilishawaonya tangu awali kama vitakuwa.
I have told you that these things will happen.
So wewe kama uko Mkristo ukisikia hivyo usisadiki.
So if you are a Christian, don't believe in those things.
Haleluya.
Amen.
Kama uko kushamba usirudie nyuma.
If you are in the field, don't go back.
Hautarudia tena nyuma.
You cannot go back again.
Hautakumbuka kama uko na mtoto.
You cannot remember your children again.
Nani alisahaulika mtoto wake mvita?
Who have forgotten their children?
Tuseme kweli.
Let us say the truth.
Walikuwa Kongo, vita inapiga pa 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 pa.
They were in Congo.
Unakumbuka mtoto?
Do you remember your child?
Wewe mwenyewe kwanza unakimbiliaga uhai wako, wewe peke kwanza.
You start running for your life first.
Unasema, hey, maisha yangu.
You say, my life first.
Mbio. Ukishakimbia ndio unaanza ambia, unaanza kuambia mtoto, wai we wai.
You start calling your child, come, run.
Kimbia. Wewe mwenyewe kwanza ushakimbia.
You have run first.
Haleluya.
Amen.
Hiyo siku hautakumbuka mtoto, itakuwa ni vurugu.
That day you not remember your child. You just be,
Utakuwa wengine watakuwa wanauliza what's happening, what's happening.
what people will be asking, what's happening?
Lakini Biblia inasema usisadiki kila kitu utaona.
But the Bible says, don't believe the things that you see.
Siku parapanda ikilia mutasikia.
When the trumpet will sound, you will hear it.
Haleluya.
Amen.
Biblia ikasema tena eti gisi nani pepo inaendaka kutoka kusini kwenda kaskazini,
The Bible says when the wind will go to the east and west,
hivyo hivyo ndio gisi siku ya kuja kwa Yesu itakuwa.
that's the same thing that the Lord Jesus coming will be.
Utakuwa unasikia sauti.
You hear a sound.
Si kama ukitoka nje unasikia pepo inapita, inapita fu.
If you go outside, you hear a wind.
Utakuwa kufunga na kufungua unasikia tu pepo tu fu.
You just hear a wind.
Tayari.
That's the time.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Pepo zinatoka kaskazini na kusini.
When the wind go to the east from west,
Eti muda huo utaona nani? Utaona hii manani, hii matai.
you will see
Hizi manani, hizi mandege za mweusi
birds, Birds.
Zinaenda zinakimbia zinajirundika fasi moja.
They'll be running to a place.
Pale kwa zinajirundika pale, ujue kuko nini?
They'll be gathering there. You have to know.
Kuko mzoga, kuko kitu yenye nakufa pale, ndio maana vinajirundika pale.
That's why they are gathering there.
Ndio hivyo hiyo siku itakuwa.
That's how that day will be.
So usiwazie siku itakuwa na shetani atakuacha, pana.
Don't think Satan will leave you.
Hiyo siku ikilia paa, shetani atakuwa angali mkazi, naye atajua siku zinaenea.
When that day is coming, they said Satan will know the time.
Lakini atapenda tena aprofite watu tena mwiyo hiyo siku.
He wants to take again more people that day.
Mwiyo hiyo siku Yesu atakuwa hayakuya, msinisikie mbaya.
Jesus will not be there yet.
Tutasikia parapanda.
We'll hear the trumpet.
Haleluya.
Amen.
Tutashuka tutasikia gisi Yesu kama atakuyaka au itakuwa.
We'll hear how Jesus will come.
Lakini tutasikia kwanza parapanda.
We'll hear for the trumpet.
Afu watu watavurugika.
People will be in trouble.
Shetani naye pale atajua yeye vitu visiku zinafika.
And Satan will know the time is coming.
Atapenda tena aongeze nyongezo kwa watu.
He will start to take again more people.
Ndio utakuwa sikia tena we jiite Yesu.
They say, call yourself Jesus.
Tunaanza sikia na mimi naanza jiita ni mimi Yesu, nimekuja kuwaokoa, msiogope.
You start saying, I am Jesus, I come to save you.
Sitapata watu.
You will receive more people.
Ni bongo sitapata watu.
It's true.
Nilishasema mimi ndo Yesu, analetea mtu kilema hivi na mgusa anapona.
I will say, I'm Jesus, I'm going to heal you.
Nitapata watu hivi.
I will receive many people.
Na ndio shetani naye atafanya.
That's how Satan will do.
Shetani ataacha kazi.
Satan will do his work.
Tutabigusia mingi. Mungu inabidi Yesu amfunge kwanza, Yesu aokoe watu wake, tena amfungue.
Jesus save his people, and then to deliver them is many things.
Ni vya mingi. Kwa hiyo Mungu inabidi atufungulie hekima na maarifa.
May God give us wisdom.
Haleluya.
Amen.
So ile wakati shetani ataendelea kufanya kazi, ataendelea kupigana, ataendelea kutafuta watu.
So that time Satan continued to do his work, continue to fight, continue to search more people.
Na wewe sasa, Biblia inasema tushakuonya zamani,
And you, the Bible said, I have told you before.
nilikuonya zamani kai na hivi itafanyika.
We have told you before.
Sasa wewe na siku ya mwisho dalili haujazikamataka, na siku ya mwisho shetani angala na kubeba tu.
You don't know yet the sign of the last days. And the last day, Satan is still taking you.
Ushakuwa Mkristo hii miaka yote, ushaona dalili unapigana nazo zinakupita, lakini tena siku ya mwisho juu unaona watu wanavurugika.
You are Christian for this whole this time. You see many the signs, and then the last day, because you see people in tribulation,
Siwadanganyi, kila mtu hiyo siku atachanganyikiwa.
that day everyone will be in trouble.
Kila mtu.
Everyone.
Wewe imagine uko unalala, mlango ya nyumba yako inafungiwa, hauoni mtu mnyumba.
Imagine to be you are sleeping, you don't see anyone in the house.
Mungu atusaidie.
May God help us. You don't see anyone.
Hauoni mtu. Huko anajiuliza hivi, unaona watu wanavurugika, bakulia, bakulalamika, sijui nini.
You see people crying, to the phone shouting.
Kila mtu atachanganyikiwa.
Everyone will be in trouble.
Sasa Biblia inasema ukisikia Yesu yuko kule usisadiki.
The Bible says, if you hear that, don't believe in that.
Hata sasa hivi atuambie tu hapa hivi eti Afrika watu walipotea au fasi fulani vitu viko hivi.
Even though they say people are getting lost, things are going this way.
Biblia inasema baki fasi moja tu, umuite Mungu.
The Bible says stay in one place and call God.
Amen.
Amen.
Bakiza imani yako pale pale tu mpaka ungoe kabisa, mpaka muda Yesu peke anashuka sasa ndo anaanza amua.
And stand still with your faith on that time. Until when Jesus comes to come take his church.
Zamani nilikuwa fikiria Yesu akikuya kuta si wote tushakufa.
Before I was thinking, when Jesus is coming, you have all of us dying.
Ndio si mimi nilikuwa nafikiria zamani na mtoto ile wakati nilikuwa sema sasa Yesu akikuta tunakufa.
That's how I was thinking. That time when I was a child. If Jesus found us died, dead,
Yaani sasa itakuwa hai, watatufufua, tutatembea tena na hii mwili au itakuwa hai?
how will be resurrected or what?
Mungu atusaidie.
May God help us.
Lakini hiyo siku ya mwisho kuko watakuta wako hai.
On the last day, some people will be alive.
Mungu akikupa bahati wakie hai, akupatia kabisa miaka kama ni 5,000 ya kuishi, na ukapata bahati Mungu akukute hai, ni bahati, hautaonja mauti.
If God gives you a chance to be alive, He gives you more years to live. And God finds you alive. That will be,
Lakini siku atakuya kutakuwa wenye wako hai na kutakuwa wenye wamefariki.
some people will be alive, some people will be dead already.
Sote tutakuwa ni hiyo siku pale.
All of us will be there on that day.
Haleluya.
Amen.
Tushuke chini tusikie inasemaje.
Let us go down so we can see what is happening.
Hii kitabu ya Mathayo ni mzuri sana. Ukienda isomo ushuke, inaeleza kila kitu. Amen.
Amen.
Tusikie tuanzie 28 tufike 31.
We start from 29 to 31.
Biblia inasema 29, nasema hivi: lakini mara baada ya siku ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. 30, ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu Nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Haleluya.
31, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbinguni mpaka mwisho huu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nilisema ukisoma hii kitabu inakufunulia kila kitu,
If you read this book, it will reveal you everything.
inakuonesha kila kitu.
It will tell you everything.
Biblia inasema eti kisha sasa hizi dhiki zote kuisha, mavurugo vurugo, haleluya.
The Bible says, after all these things will pass, tribulation, amen,
Eti hiyo siku mwezi itaanguka, manyota zitaanguka.
the moon will go down, stars will go down, will fall down.
Sasa wewe jiulize, mwezi ianguke, jua hiyo siku unaona hapo nje haitangaza,
Ask yourself, when the moon fall down, the sun will not shine.
itakuwa aje sasa hiyo siku?
How will it be?
Weka tu fikirie kama Mkristo, hiyo siku itakukuwa aje tu.
Just think as a Christian how that day will be.
Uangalie uzito na ugumu wa hiyo siku kisitakuwa.
See how hard that day will be.
Nini kitasababisha usichanganyikiwe hiyo siku?
What will not make you to be in trouble?
Hakuna.
Nothing.
Kila mtu atachanganyikiwa.
Everyone will be in trouble.
Jua ya mwangaza inaisha, mwezi inaanguka, nyota zinaanguka.
The sun will not shine anymore. The moon will fall down. Stars fall down.
Utafanya nini?
How will you do?
Zamani sisi tulikuwa tukiona mwezi na jua vinakutanana,
When the sun and the moon come together,
hiyo siku sisi watoto hapo ni kulalamika.
we'll be shouting that day.
Yes, siku ya mwisho.
The last day.
Ona mwezi na nani vinakutanana vinaweza pigana.
See the moon and the sun together.
Amen.
Amen.
Au ukiona labda ni mchana tu hivi, jua inajificha tu mawingu, giza.
Even when it's in the morning, you see the sun going in the clouds and it becomes dark.
Mimi nilikuwa naomba, nikiona vile nilikuwa naogopa, naanza Mungu isikuwe ndio siku inafika.
When I see that, I was so scared. I say, this is not the day.
Maombi unikumbuke.
I start praying, remember me.
Hiyo siku jua haina mwangaza, nyota, mwezi vyote vinashuka vinaanguka, havina kazi tena.
The sun will shine. Everything will be, they will not have any work again.
Haleluya.
Amen.
Eti ndipo mwana wa Adamu atatuma malaika zake wazipige zile tarumbeta.
That's when the son of Adam, he will send his angel to sound the trumpet.
Haleluya.
Amen.
Ndio niliwaambia tarumbeta ni sinye ya event ya Mungu.
That was the trumpet is the sign of an event.
Haleluya.
Amen.
Zile tarumbeta zikishapigwa, Biblia inasema watu wataomboleza.
When the sign trumpet will be played, people will be crying.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu atamuona mwana wa Adamu.
Everyone, everyone, they will see the Son of Adam.
Haleluya.
Amen.
Utamuona yeye peke maraba anashuka kutoka mbinguni.
You see himself coming from heaven.
Ni Biblia ndio kinasema.
That's how the Bible says.
Eti utamuona yeye peke anashuka, ishara huko na angalia unasema ndio ule anakuja.
You will see his glory and say, it's him is coming.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Na mwenye alikuwa anakufa bote pale, ile vurugu kila kitu tutakuwa tuko pale.
And the one who was dying, on that day, and everything will be there.
Amen.
Amen.
Eti kona zote ine za dunia,
Every four corners of the world.
kona ine zote za ulimwengu, Wakristo watabebewa, watachukuliwa Wakristo.
Only all the four corners of the world, Christian will be taken. They'll be taken.
Bale matrue worshipers wote watachukuliwa kona ine ya ulimwengu.
All the true worshipers, they'll be taken. All the four corners of the world.
Mkamate maneno ya Mungu serious.
Let us take the word of God seriously.
Mungu alinifikia tusikie hii maneno juu tusaidie.
God wants us to hear this word so it can help us.
Isikuwe tu ni mahubiri ya baraka ndio napenda kila wakati.
Not only preaching of blessing every single time.
Utabarikiwa na manyumba pana.
You'll be blessed with houses.
Hii vitu vingine inabidi uvisikie juu ile siku ikifika usivurugike.
There is this thing we have to hear it so we can know.
Ile siku ikifika utambue.
You know, you understand what's happening that day.
Amina.
Amen.
Amen.
Hivyo vyote vitafanyika kisha neno ya Mungu inafikia watu wote.
That's when the word of God will reach everyone.
Ndio hivi vyote vinafanyika.
That's when all these things will happen.
So wewe ushasikia neno leo, wewe Mungu ashakuhesabia kama ushasikia neno.
So you have heard the word of God. God has already chosen that you have heard the word of God.
Angali na ngoja wengine wenye hawasikia nao wasikie.
He's waiting for others to hear the word of God.
Wakishasikia basi.
When they all hear, that's it.
Juu kila wakati mie tangu mtoto kwa nijiuliza siku ya mwisho ni lini? Siku ya mwisho ni lini?
Even when I was a child, how the last day will be.
Tangu wazazi yetu watate na watate wanatuambia siku ya mwisho, tuko msiku za mwisho.
They say we are on the last days.
Paka hivi tulikuwa tunasema siku za mwisho.
Until now, people are saying it's the last days.
Na watoto wao nakuja yuko nasikia tuko tunasema siku tunaishi siku za mwisho.
And people who are coming, they hear it's the last days.
Ndio hiyo.
That's how.
Maneno ya Mungu ikienea pote, siku ya mwisho inafika.
When the word reach everywhere, that's the last day will happen.
Eti wakati ya parapanda tutamuona mwana wa Adamu anashuka yeye peke,
On the trumpet day, we see the Son of Adam. Will be coming down himself.
alafu ndo anaanza chukua watu wake.
That's when he takes his people.
Amen.
Amen.
Tumalizie hapo, tushuke tena hapo chini, tuanzie 36 mpaka 41.
Let us finish. 36.
Nitasoma katika jina la Bwana. Nasema hivi 36. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako bondeni, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati sasa parapanda inalia, Yesu anashuka, mnamuona, mtakuwa mko mnaenda kushamba.
When the trumpet will be sound, you see Jesus coming. You'll be going to the field.
Maybe mama pastor na mama Maria beko wanaenda kushamba, au beko wanaenda kukwaya.
Mama Pastor and Mama Maria, they are going to the choir.
Pale pale tu wataona mbele, wanaona mwangaza, mwana Adamu anashuka.
They will see a light.
Mmoja wao mwenye alikuwa mwaminifu
The one who were believer, they will be gone.
anaenda. Utafanya tu hivi, gisi dada alisema ufumbe na kufumbua.
Closing and opening.
Utajikuna tu macho hivi, mama Maria hayuko.
You just scratch your eyes. You see Mama Maria is not there.
Unajikuna kidogo hivi, mama pastor hayuko.
Just scratch your eyes. Mama Pastor is not there.
Utajiuliza alienda hivi.
You see how, where did you go?
Unaangalia barabara kuwe peke.
You see on the way you just alone.
Alienda tu hayo.
How she went there.
Ndio sisi nasema wakati mwanadamu atakuja, atachukua watakatifu wote kwa kona zote nne.
That's when the Son of Man will come. He will take all the believers in all the four corners.
Atakwenda na logota sasa mshamba.
He will be taking people.
Huyu alinitumikia vizuri, njoo.
They are serving me well. That's one.
Huyu alinitumikia vizuri, kuja.
They are serving me well. Come.
Wewe ulifanya hivi, kuja.
You have done this. Come.
Wewe ulikuwa hivi, kuja.
You are doing this. Come.
Kutakuwa wakulia.
Some people will be crying.
Hata na mimi ndalia, niko hivi naona bibi yangu anatoka.
I just see my wife gone.
Ndaanza lia, bibi yangu huko wapi?
I'll start crying. Where are you?
Kilio ya mingi.
I'll be crying a lot.
So kutakuwa fuyo hiyo siku.
We'll be shouting that day.
Ndakimbia kwa pastor nikuambia wewe, vitu vinaharibika, bibi yangu simuoni.
I don't see my wife anymore.
Pastor naye nikimkuta yeye na yeye bibi yake ni mwache.
You say,
Mungu atusaidie sana.
may God help us.
Ni kweli.
It's true.
Nikija kutafuta nikikukuta huko, ujue na ulibakia.
When I find you, that's when that you have stayed as well.
Nikija kutafuta nikikukosa, ulienda na wewe.
When I don't find you, you have gone.
Lakini nikikukuta, naambia baba na ulibakia.
But if I find you, I say, you too have stayed.
Ni aje tu.
What is it?
Ulifanya nini na wewe?
What did you do?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Sasa wakati wanabebewa bebewa, Biblia inasema eti kutakuwa wale wengine wa Kristo wenye walikuwa wanafuata mizoga, ile tai ya wale wa Kristo wale.
When I be taken, when there will be some Christians who are seeking for
Wale wa Kristo walisikia Yesu yuko fasi fulani, wakakimbia kule waenda mwangalia ule Yesu.
the one was see that Jesus is in this place. They have run to that place to see.
Sasa wakati Mungu atakuwa anajibebea watu yake, mnabakia pale na ule Yesu wenu pale pale.
When God will be taking his people, you'll be there with your Jesus.
Ule Yesu wenu pale pale anaanza sasa kuwatesa.
And now your Jesus will start to suffer you.
Tutavisoma viko humu vyote.
They are all in there.
Viko Biblia tutavigusia.
They are in the Bible.
Bale ile mizoga yenye ilifuata bale itakuwa hayo.
All the tribulation will become.
Utakuwa hayo ukibakia.
How will it be if you stay?
Mungu kwanza anabeba watu yake, anagusa huko, anagusa Kongo, anagusa kama ni watano anabeba.
God will take his people. 5 people.
Australia anagusa kama ni watu 50 anabeba.
He takes 50 people in Australia.
Bale wanabakia, nini kitafanyika?
And the one who stay, what will happen to them?
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Sisi kama Wakristo ndio kazi yetu tufanye nguvu yetu yote tukutanane mbinguni.
As Christians, that's how our work now. We have to do our best to seek each other in heaven.
Ukikuwa na kiao kanisa ukionyeshe manguo, ukikia kanisa ukie siaona mtu fulani ndamuona kukanisa, Na ukikuwa naikala kwako unadharau kuya kukanisa.
If you come to see, to show your clothes, or to come to see this person, If you just stay at your house, you don't come to church.
Leo nawaambia ukweli.
I'm telling the truth.
Kuna watu hapo wanakaa manyumbani wanadharau makanisa, wanachamba watumishi.
There's some people stay at their house, they're insulting servant of God.
Well, ewa wana shida.
They don't have any problem.
Hii siku hakuna mwatakusemea.
That day, no one will be defending you.
Na ule mwalikuwa kuunga mkono wanaanga kwa pastor abonga, mutabakia pamoja.
You stay there together.
Huyo pastor mulikuwa unachambaka ni wa bongo.
The pastor you are insulting,
Biblia inasema utamtafuta, hautamuona.
you'll be searching for them. You'll not see them.
Sasa imagine ubakie wewe peke mwi dunia.
Just imagine to stay alone.
Kila Mkristo hiyo siku kila mtu atajua dunia inaisha. Kila mtu atajua, hakuna mwenye atajua.
Everyone knows this the end of the world.
Ukiona tu mwenzako anakutoka, kama ulikuwa unakamata maneno ya Mungu naisikia, utafika unajua kama siku zimeisha.
When you see other person go, if you didn't take the word of God, you know the day are finished.
Leo ndio siku ya mwisho niko.
That's the last day.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let us bow our heads.
Unakia kanisa kia kufanya.
You come to church, what are you coming to do?
Ukristo wako unasimamia wapi?
How your Christianity standing up or not?
Raha ya dunia haitakubeba fasi.
The happiness of the world not take you anywhere.
Lakini ni mzuri unamjongelea Mungu.
But to be good, to be closer to God.
Unamwambia Mungu akukumbuke hiyo siku.
Tell God to remember you that day.
Unamwambia Mungu hiyo siku ninakia kanisa kila siku juu niingie mbinguni tu.
I say come every day to go to the church to see you.
Mwambie Mungu leo.
Tell God today.
Umwambie Mungu nikumbuke hiyo siku.
Tell God, remember me that day.
Umwambie Mungu nataka niingie uzima wa milele.
I want to go into the eternity.
Na kwa najiuliza mateso nililishi yemu, unalala njala, unafunga maombi
All the suffering you've gone through because of Jesus.
juu ya huyu Yesu, kisha ukie ukose kuingia.
And then to miss the heaven.
Afu tena ukutanane na wenye walikuwa wanaenjoy maisha mdunia, ndio ukutanane nao.
And see who are enjoying this world and see them again.
Mwambie Mungu akukumbuke.
Tell God to remember you that day.
Siku moja